Na mambo vipi, mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kumbe ni familia nzima ambayo imeenda kule. Namuona hapa Taraji, namuona Mama Dangote, namuona Taia, Nilani, Tiffah Dangote, Diamond Platnumz mwenyewe na watu kibao. Wote wameelekea Zanzibar. Mara ya kwanza video ambazo zilikuwa zimepostiwa ni za watoto tu akiwa na Diamond Platnumz na nini, lakini sasa hivi kumbe ni familia yote imeenda kule. Familia yote imeenda kule. Naona bwana. Na so hapa akaja akasema watu hawa wote jamani wanaishi kwa kumtegemea Diamond Platnumz. Mungu awaweke sana, happy family. Kwamba hawa wote wanaishi kwa kumtegemea Diamond Platnumz. Hakuna mtu yoyote mwingine ambaye wanamtegemea tofauti na Diamond Platnumz. So by the way, of course, ndio iko hivyo. Watoto, wazazi, hata Esma Platnumz pia mwenyewe, by the way watoto wake wale tunasikiaga skendo kutoka kwa Mange Kimambi, dada wa taifa, kwamba bwana Diamond Platnumz ndio anawasomesha wale watoto, ndio maana Petitman akileta hata ada ya mtoto, yani ni kama vile anakuwa tu anajisumbua kwa sababu ada ambayo Diamond Platnumz analipa ni kubwa sana. Kwa hiyo Petitman anapoleta sio kwamba analeta yote, ila analeta kuongezea kwenye ile ada, kitu ambacho Esma Platnumz waga anakataa na kurudisha ile pesa. Unaona bwana, huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba Taraji kama mpiganaji masumbwi wa uzito wa juu. Akaja akasema kwamba uendi peponi wewe. Kwamba utafikiri wale makomando wanaovunja matofali kipindi cha kusherehekea uhuru jamani. Akaja akasema pia kwamba sio uongo jamani. Akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasemaje huyu? Hasa kwamba anasema kwamba Daira ni uko wapi? Okay, kwa sababu kwamba sio kwa ubaya, ila mtoto wa Esma bwana anatakiwa apungue jamani kidogo. Akaja akasema kwamba kisa nini? Kwa sababu kwamba mayai 10 anakula. Akaja akasema kwamba mashallah ni kazuri sana Taraji, kwamba ni kazuri sana Taraji, ila kwa umri alionao naona mwili anatakiwa apate diet ili apungue kidogo. Hasa kwamba mili mingine ipo tu, hasa kwamba hata umfanyie nini mtoto lakini habadiliki, anabadilika baadaye. Hasa kwamba anachompendea Taraji ni mwepesi sana. Okay, so hapa nadhani alikuwa na maisha kwamba kwa umri alionao hata akifanyiwa diet kuna mili mingine ambazo zipogo hivyo tu, kwa hata akifanyiwa diet na nini hapungui, ila anaendelea kuwa hivyo hivyo. Yakaja akasema pia kwamba akikua atapungua, subiri ajitambue. Yakaja akasema kwamba tule profesa inabidi asogee kwa Esma, sijui maana gani. Yakaja akasema pia kwamba hasa kwamba kampeni ya Mwinyi ni kali sana. Okay.
Kwa sababu kwamba Taraji sasa jamani utasema ni bouncer fulani hivi. Yakaja akasema kwamba da na vipensi vyake hivyo. Yakaja akasema pia kwamba Taraji huo unene utasema ndo bodyguard wa Tiffah. Yakaja akasema kwamba mashallah Diamond Platnumz anapenda sana watoto wake. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema ila Taraji bwana anafanya nimkumbuke yule bondia wa Harmonize aliyosema anatembea na Sara, jina limenitoka, ila utoto raha sana ise. Yakaja akasema pia kwamba nasoma comment inayohusiana na Taraji. Kuna comment naitafuta nafikiri itakuja. Anasema kwamba ila kwa kuchelewa. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba nimeelewa katika huduma ya wasaidizi jinsi ninavyowapata. Okay, sawa. No, matangazo ya wafanyakazi wa ndani. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje, wanamtesa Taraji wa watu jamani. Wanampigisha kwamba wanampigisha nondo mtoto mdogo hivi. Yakaja akasema pia kwamba na imagine hapo huyo Taraji atakuwa na shepu gani akikua. Yakaja akasema pia kwamba mtoto wa Esma jamani yuko kama yule eti haya bwana, kwa sababu kwamba anasemaje huyu? Anasema yani hawa watoto bwana wakitembea na baba yao ni baba yao mtupu. Yakaja akasema huyo Taraji kama bambo jamani. Kwa sababu kwamba huyo mtoto wa Esma anazeeka mapema jamani. Yakaja akasema kwamba ushamba mtupu huyo mtoto wa Esma mkubwa, viatu alivyovaa ni vya kutembelea ndani ya nyumba, sio kuburuza nje. Lo. Yakaja akasema pia kwamba kumbe hicho kibonge ni kitoto cha Esma, huwa anajiuliza ni cha nani? Diet inatakiwa jamani haraka ianze kutumika. So watu bwana wanamdiri kweli kweli, wanamdiri kweli kweli Taraji. Wanamdiri kweli kweli Taraji. Akaja akasema kwamba Taraji msimsakame babake apendi jamani. Yakaja akasema pia kwamba yani Tiffah anatembea kama babake. Yakaja akasema hawa watoto jamani hawarudi tu. Yakaja akasema mtoto wa Esma wa kwanza jamani. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Taraji bwana inatakiwa afanye mazoezi ili aweze kupungua. Yaani hapa naona comment nyingi ni za kumhusu Taraji, sijui Taraji kawafanya nini. Kwa sababu kwamba huyu Taraji anajua hata mjomba wake Petmani anamjua, kwamba huu Taraji anamjua hata mjomba wake Petmani, kweli mtoto amebezi kwenye maokoto. Sijui maana gani. Yakaja akasema pia kwamba Taraji mwanangu nakupenda, japo watu hawataki uambatane na ndugu zako, punguza vitumbua mama. Yakaja akasema pia kwamba nasemaje? Sasa Nillan ameangusha. Okay. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema ndege moja kwamba ndege moja kwa moja ya maana gani? Kwa sababu kwamba Tiffah amewaka sana leo jamani. Tiffah amewaka sana leo jamani. Hapa unaona hapo familia kama familia imeweza kufika, lakini watu wanamsema sana Taraji, sijui kwa nini.